Napata shida kwanza kuamka asubuhi kwenda kwanza ofisini kwangu, napata shida hapa, natoka naanza kujificha kwenye mahindi. Kweli inatuuma sana, na binafsi sisi yani tunaona kama vile tunaonewa. Leo ni siku ya 8, tumekaa kama siku 7 zote tunalinda, tunakaa kwenye mahindi, tunateseka usiku, hatulali, familia zetu zinaishi kwa shida, mawe yamekuwa yanaendelea vile vile.
Tuko hapa kwenye eneo ambalo linahusishwa na mawe inayorushwa, imetupa changamoto pia. Kwa sababu unavyoona kwa mfano pale ile kile kimepasuliwa na mawe na jiwe. Lakini ukiangalia mazingira yaliyoko hapa kwamba huku kuna nyumba, huku kuna nyumba, pia kuna ukuta. Lakini utaona ni jinsi gani jiwe limeenda mpaka linaenda kugonga nini kioo pale. Kwa hiyo imetupa changamoto kiuhalisia. Hata juzi tulikuwa tuko na mheshimiwa diwani mahali hapa, lakini iligongwa na jiwe la mguu. Lakini ile jiwe lilikuja kama mpira, kama vile linatembea. Kwa hiyo imetupa changamoto kwa kweli. Hata tumepeleza ile hakuna uadui wote na majirani, hakuna mtu anayerusha ile jiwe. Kwa hiyo maana yake mawe yanaonekana sio watu wanaorusha kiuhalisia. Ni changamoto.
Mawe yanarushwa. Baada ya hapo majirani hapa wakafanya utaratibu wa kuchunguza kwa kina, waangalie haya mawe yanatokea wapi, wakafanya doria. Wakachunguza, lakini haikuonekana mtu, na bado mawe yakaendelea kurushwa, na mara nyingi alikuwa anarushwa saa za usiku, sio mchana. Lakini kadri siku zilivyozidi kuendelea, juzi juzi hapa yakawa yanarushwa mchana sasa kuanzia saa 3. Mimi nilikuja hapa asubuhi nikafungua ofisi saa 3. Mawe yakawa yanarushwa wakati ikabidi nifunge ofisi kwanza. Nikaondoka, mawe yakawa yamechechema. Siku hiyo alirushwa mpaka kwenye bai saa 12 jioni. Mawe yakawa yanarushwa, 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 yanarushwa. Lakini ukisasa kilichoshangaza, kwa mfano kama ile hiyo juzi ambayo nakwambia maji yalikuwa yanatoka pale. Huyu bibi akawa ameniomba nimchotee maji. Tumeenda pale kwenye lile bomba, yale mawe yakawa yanatoka kwenye ile nyumba pale. Mingine yanatoka kwenye mahindi. Siku hiyo mimi ndio nikapigwa kwenye mkono na kwenye shingo. Na kuna mtoto binti moja naye alipigwa na huyu mwalimu hapa ambaye alionyesha kwenye YouTube pale chini.
Mtu gani atakuwa ana shida gani kiasi hicho? Iguse kila mtu. Ingekuwa anapiga sehemu moja, labda mtu na mtu, nyumba na nyumba, au barabarani tu, utasema, lakini inazunguka, unasikia jiwe hapa, dakika hii unasikia mwingine amepigwa kule. Alafu huyo mtu kwa siku zote watu wamefanya upelelezi, watu wamefanya doria, watu wanakaa kama baba anasema kwenye mahindi, wamechunguza kwa sababu wenyewe ni wenyeji, ni kitu hakijawahi kutokea. Kwa hiyo utafiti umefanyika, upelelezi umefanyika na kupambana kujua hii kitu asili yake. Imeshindwa kutoa jibu. Kwa hiyo tukasema hii lazima watu nao wana mambo yao.
Mlivyoona, mmejishuhudia wenyewe. Watu mpaka sasa hivi wanaweka mbao kwenye madirisha ili kuzuia vioo vyao. Lakini pia mabati kama ulivyoona pale kwa jirani, bati limechanika. Yale ni mawe. Pia changamoto nyingine zipo za watoto wadogo wadogo. Ule uhuru wa kucheza sasa imekuwa ni changamoto, tunabidi wafungiwe ndani.
Lakini sasa ukichunguza hamna mtu. Wamekuja watu wamefanya upelelezi, wamekuja maaskari, watu wenye skills kubwa wamechunguza lakini wamekosa. Yaani huyo mtu hajakamatika hadi leo hii. Kwa hiyo sasa imekuwa ni changamoto, hatuwezi kufanya biashara, tunafunga, wateja wamekuwa na hofu. Kwa hiyo ni hamna, yani maisha yamekuwa magumu kwa ujumla.
Sasa hivi hayana tena direction. Unaweza kashangaa asubuhi saa 7. Yaani sasa hivi hayana mfumo maalum sasa hivi.
Madhara yaliyotokea tangia sasa hivi, huyu mwenye hii nyumba hapo kioo kimevunjwa, huyu hapo kijana yake amepigwa, huyu mwanajeshi amepigwa. Mimi hapa mwenyewe kuku hapa alipiga kuku 2, kuku zimekufa.
Imeathiri kwa sababu ukiangalia maduka yamefungwa. Ikifika mtu anafungua duka sasa hivi hapa anauza kwa mazingira ya kujificha ficha. Lakini ikishafika saa 1 anafunga duka lake, na wateja wengi mara nyingi ni jioni, tu ushatoka kazini. Sasa hivi maduka mengi yamefungwa, ukiangalia duka limefungwa, duka limefungwa. Ukipanda hapo vile vidogo vidogo wale wanajikotea wanachoma mahindi, sijui vibanda vidogo vidogo wanafunga. Kwa hiyo imeathiri uchumi kwa ujumla kwenye eneo hili. Hata wapita njia hapa ni changamoto. Mara nyingi wanapita wakikimbia. Kwa hiyo amani imepungua katika eneo hili au kipande hiki cha hapa mtaani.
Upelelezi ametafutwa, anayerusha hajaonekana. Ina maana kuna namna ambazo za kishirikina ambapo inahitaji jicho lingine.
Kikubwa hapa tumeachia jukumu kwa uongozi, na uongozi unaendelea, lakini tunachokiona hapa, hata uongozi mwisho wa siku wamekuja kushindwa, kwa sababu mwisho wa siku tunabebana, kwa sababu huyu amezaliwa kwa fulani, huyu amezaliwa kwa fulani, huyu amezaliwa kwa fulani, yani inakuwa kama tunapelekana kindugu. Lakini tungekuwa serious, hii kazi ingekuwa rahisi sana.
Imekuwa ni changamoto, mawe mengi yanarushwa, ukiangalia imepasuka, ukiangalia pale imepasuka. Kwa hiyo imefika sasa mahali mpaka tunaweka mbao kwenye madirisha kulinda vioo.